Maina Njenga. Unajua sasa mazee, leo imekuwa day 2 ya Amri Jeshi huko hivyo pande za Mount Kenya, na ujue kama kuna mtu mwenye watu wamekuwa wakisema ati amepatiwa kazi ya kukwanga na mobilizia amri jeshi watu pamoja pia na kuvuruga hizo mikutano, imekuwa ni Maina Njenga pamoja na ile kikundi yake. Lakini sasa usikii Bazenga mazee, amini usiamini, yeye leo akibonga na hii ni after ametoka nje ya Makadara Law Courts, after ameenda kusikiza kesi yake na wengine alipatikananga na silaha ikiwa unlawful. Si ni ile kesi yake ya gun, kwani haijawahi shanga by the ama hizi makesi zikuangaje? Juu Maina Njenga by the way amekuanga tu inside and it, nakuanga ni in and out of courts, hapo hivyo kwa corridors of justice. Sasa akibonga wakati alimaliza hapo hivyo nje, alisema aje that we must welcome the president huko hivyo pande za Mount Kenya. Kwa nini? Kwa sababu huko hivyo Mount Kenya huyu ni president na president ndio leader wa wapi? Wa Mount Kenya. Alikuwa anasema that ni lazima watu wajitokeze na wakuje nje kusherehekea wakifurahia ile serikali yenye wako nayo, now that ni serikali ya nani? Ya amri jeshi. Na unajua huyu Maina Njenga amekuwa ni mtu very controversial hapa hivi kwa mlima, wakipigananga pamoja na Gachagua, kwa sababu hata kuna time Gachagua niliona amezua mbaya sana ile time yenye alikuwa anasema ati wife wake Sauni Dorcas alikuja akaatakiwa kwa event yenye alikuwa anafanya huko hivyo pande za Kamukunji. Na sasa unasikianga ngori hiyo story yote ni ati mpaka huyu Maina Njenga alikujanga akakaa kwa ile kiti yenye Dorcas alikuwa anakaa. So kumekuwa na beef ingine noma. Unajua Gachagua ni number one critic wa William Ruto, na sasa Maina Njenga na yeye kulingana na Gachagua ati alichukuliwa ndio atumike kama vile Moi alimtumianga kukwanga na vuruga amani huko hivyo pande za Mount Kenya. But aidhuru, so far so good. Mimi ukiniuliza ile kazi yenye Maina Njenga alipatiwa hiyo yenye alikuwa anasema ya kumobilize watu na watu kukama kufurahia, so far so good. Penye amri jeshi yako akiwa juu ya gari, yeye anaona hiyo kazi ni kama imefanyika vizuri because watu wamejitokeza ile vizuri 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 kabisa. Lakini sasa mimi hata kama kuna kitu nashangaa ni like past next week kutaenda aje? Itakuwa side ya kina Gachagua wanasema hawa ilikuwanga watu wa kulipwa ama namna gani, ama hii side ya kina William Ruto na kina Oscar Sudi na mbugi yake itakuwanga ya kusemanga tulienda kwa ile mlima yenye walikuwa ndani hatuwezi kuja. Juu hata leo Kimani Ichung'wah akibonga alikuwa anasema ati si mlisema rais hawezi kuja huku Meru. Sasa alikuwa anaita kina Gachagua wakora wa siasa, si mlisema hawezi kuja huku Meru, sasa ako wapi? Na ndio bana mwenyewe mwenye anazoza ukivi pande za Meru. Na pia bado kuna ile video ingine, ile video ya Karen Nyamu, mlicheki ile yenye alikuwa anafanya sijui mavidole vidole aje hivi akisema ngati sasa tushaguza hiyo mlima, imebaki saa bana ni kuingiza vizuri mlima kwa vidole, like unajua kitu alikuwa anamaanisha. Na Karen Nyamu unajua nilikuwa nimempatia flowers zangu za kumake speech mzuri kwa mazishi ya Beatrice Elachi, ya mtoto wa Beatrice Elachi. We Karen Nyamu, hizo flowers wacha nizi withdraw zote. Juu bana hizo ni nini wewe ulikuwa unafanya? Na kwanza unafanya kando ya mtumishi wa Bwana MP wa Gatundu North. Ala.